Mwaka huu unaoisha, plan yetu ilikuwa ni kuingia kwenye football kwa ukubwa kama hivi mnavyotuona. Lakini plan zetu za mwaka unaofuata tutazitangaza. Lakini mwaka huu ilikuwa ni lazima tuingie kwenye timu zote za majeshi, ambapo nadhani timu za ligi kuu iliyobakia sasa ni Ruvu Shooting, na Ruvu Shooting tulishawahi kukaa nao chini, tushaongea nao. Kwa hiyo kama tutafanya nao kazi tutasema, lakini kama tutafanya nao kazi pia itakuwa sio tatizo, lakini hiyo ndio ilikuwa plan yetu kwanza football. Yeah.
Baada ya
Ni priority tu iliyotengenezwa na timu yetu ya Vunja Bei kwamba tukaangalia sasa tumemalizana na Simba inafanya vizuri, twende wapi? Kwa hiyo tukaangalia kwanza vile vilabu ambavyo viko chini ya majeshi ambavyo viko majeshi tunajua kwa serikalini. Tukasema kwanza tusapoti hizi timu kwa sababu tulikuwa tunajua pia hali zao zikoje. Kwa hiyo lakini sio kwamba tunaishia hapa. Kama unakumbuka pia sisi tunaisupport Lipuli, tunaidhamini Lipuli, Lipuli sio timu ya jeshi. Kwa hiyo tunaweza tukadhamini na zingine, lakini kwa kwanza kwa sababu timu ziko nyingi huwezi kufanya zote. Kwa hiyo unaanza na zile ambazo unajiwekea vigezo vyako wewe kibiashara, pia nianze na ipi. Kwa hiyo sisi kibiashara tuliona ni sahihi kwanza tuanze na za majeshi afu zifuate na zingine. Gumu wote kwa sababu unajua kibiashara ni unapofanya biashara ya kit kwanza unaangalia ile win to win situation. Unampa vifaa, unampa na pesa, ile pesa unaangalia pia itarudije. Kuna muda mwingine unadhamini pesa ikiwa hairudi, lakini kuna sehemu nyingine ukidhamini kuna uwezekano wa pesa kurudi. Sasa priority mara nyingi inapelekwa pale ambapo pesa itarudi. Hiyo ndio the way wafanyabiashara tunafanya. Sasa ukiangalia kwa mfano kama timu za majeshi, hizi timu zina ile audience ambayo iko tayari, tunaita ready market, kwamba askari wako kadhaa. Kwa hiyo ukileta jezi kadhaa, askari wanaipenda timu yao watanunua. Lakini kuna timu ambazo zipo sokoni, kujua mashabiki wake ni wangapi ni ngumu. Lakini pia kujua mashabiki wenye uwezo wa kununua jezi pia ni ngumu. Lakini kwa polisi, kwa magereza, kwa JKT, Ruvu Shooting ni rahisi. Kwa sababu najua askari wapo, watasupport timu yao, wengine wachezaji humo humo ndani. Ni rahisi kwanza. Kwa kibiashara ni rahisi kukimbilia huko kwenye majeshi ambako unajua soko liko sehemu fulani, ile group ipo tayari, kuliko kwenda sehemu ambayo unaanza kutafuta wanunuzi wapya. Kwa mfano, sisi tunaidhamini Lipuli. Huwa hatujui nani atanunua jezi ya Lipuli, ila tunajua watanunua watu wa Iringa. Kwa hiyo tunaisambaza sana pale Iringa na nini, kwa sababu ni timu ya pale na tuna duka pale. Kwa hiyo ndio maana ile priority unaangalia vitu vingi. Unaelewa? Tanzania imependwa sana na saizi nadhani madukani kuna pesa chache sana kama zilishaishi. Kwa hiyo sasa ndo tunaona ile tulikuwa tunaongelea commercialization of football, kwamba tubadilishe culture sasa, kwamba football ikawe biashara. Kila unapoingia kufanya partnership na football, aidha upate na wao wapate. Kwa hiyo sasa jezi ya polisi tulichofanya tulibadilisha tukaiweka kwenye mfumo wa fashion. Isikae kipolisi polisi au kijeshi jeshi sana. Sisi tunataka ikae sasa kiraia raia. Kwa hiyo tumeiweka kwa style ambayo mtu anaweza akavaa akaenda nayo bendi jioni, akaenda kuenjoy na familia yake na nini, na polisi wameinunua, lakini kizuri zaidi wamenunua watu ambao ni raia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunataka tukifanye pia, tukiingize huku prison, ikiwezekana siku tukifanya JKT, siku nyingine tukifanya na Ruvu Shooting, wote jezi yao iweze kuvaliwa na mtaani, kwa sababu watu wanashabikia hizi timu, sema hawaonekani kama wanavyoonekana zile timu zetu kubwa mbili. Yeah. Mwaka kuishi ni lazima tuongeze timu zingine mbili.
Ambazo zitakuwa ni za majeshi au sio za majeshi.
Hapana, bado tunaongea na timu nyingi. Tunaongea, tuko na mezani na timu nyingi. Kwa hiyo aidha za majeshi au za majeshi, subiri. Plan zetu, mimi naongelea plan zetu za leo. Plan zetu za huko mbele za kuwa wakala, kufungua academy na kufanya nini, kusema ukweli bado hatujaziweka, hatujazipa priority. Lakini kikubwa kilichopo leo sisi tumeamua kudhamini na kusupport hizi club zetu local ambazo zipo kwenye ligi kuu kwanza. Lakini japo tumedhamini Lipuli ilishuka na nini, kwa kulikuwa kuna sababu za msingi kwa nini tulidhamini, lakini pia mambo mengine yanayohusiana na sports yanaweza yakaja, ila sio mwaka huu. Mwaka huu tunaishia hapa tulipofika.